Hayo yamebainishwa jijini Dodoma na Waziri wa Maendeleo Kimataifa na mwenye dhamana Shirika la Maendeleo la Uchumi la Pasifiki Canada, Harjit Sajjan, katika ziara yake ya kutembelea miradi inayofadhiliwa na serikali ya Canada, ambapo ametangaza kuongeza kiwango cha ufadhili.
Now, we are committed to supporting youth to developing technical skills as well. This opens the door to a wide range of occupational fields, entrepreneurship, and livelihood opportunities. This is particularly true for women and marginalized youth. And that is why I'm also announcing today another $25 million for the Employment Through Skills program for technical and vocational education. The project, run by Colleges and Institutes Canada, seeks to promote alternative pathways to education for women and adolescent girls. It seeks to increase women's participation in skills training and programs, and it seeks to improve their access to business skills and human rights training in their own communities. It will also provide post-training support to help the transition from graduation to employment or self-employment. Now, without a doubt, when women and girls have equal opportunity to succeed, they can be powerful agents of change. Yes, that deserves a clap.
Kwa upande wake, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Adolf Mkenda, amesema ufadhili huo utasaidia serikali ya Tanzania kufikia malengo yake ya kuimarisha sekta ya elimu nchini.
Kwa sasa hivi miaka ya lazima ya mtoto kukaa shuleni ni miaka 7, kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 7. Matokeo yake watoto wanamaliza shule wakiwa na miaka 13. Hawako tayari kwa kweli kuingia kwenye soko la ajira. Na sisi vile vile tulikubali kuunga mkono Sustainable Development Goals za Umoja wa Mataifa, ambapo tulikubali kwamba tutatoa elimu mpaka sekondari kwa vijana wetu wote. Kwa hiyo hatua ya kwanza mageuzi hayo ni kuwa na elimu ya lazima ya miaka 10 badala ya kuwa na miaka 7. Mchakato unaendelea, tutakaribia kupata kibali cha mwisho na tutakuwa tunatekeleza hatua kwa hatua. Jambo la pili ambalo nimekueleza Mheshimiwa Waziri ni kwamba tunajaribu watoto wetu watakapomaliza shule ya msingi wakienda sekondari, kutakuwa na mikondo miwili. Kutakuwa na mkondo wa elimu jumla na kutakuwa na mkondo wa elimu ya amali. Elimu jumla itakuwa na mafunzo ya amali, lakini mafunzo mengi zaidi darasani. Mkondo wa elimu ya amali utakuwa na mafunzo mengi ya elimu ya amali na masomo machache ya darasani. Mageuzi haya yatahitaji kuwa na rasilimali nyingi za utekelezaji. Tayari tumefanya mazungumzo na taasisi mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaweza tukasonga mbele, na sisi ndani ya serikali tumejipanga. Tutahitaji sana kujenga karakana kwa ajili ya elimu ya awali, kufundisha walimu, kuchapisha vitabu, kufanya maandalizi ya kutosha kwa ajili ya mageuzi haya. Na ndio maana Mheshimiwa Waziri, wakati tunaongea mle ndani, nilikwambia ningependa sana tuimarishe mahusiano yetu katika elimu, hasa katika mafunzo ya ufundi, in the areas of polytechnics as we said inside.
Benedict Msungu, Daily News Digital, Dodoma.